Sababu pesa yako itaenda kumezwa na hasara. Kwa hiyo vilabu vyetu vyote, ni kueleza tu ukweli, haviwezi kutengeneza faida. Hatujafikia stage ya kutengeneza faida, na kwa maana hiyo haviwezi kumvutia mtu yoyote kuwekeza.
Mm. Mm. Mm.
Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. E bwana, kwa upande wa klabu ya Dar es Salaam Young Africans waliokuwa wanategemewa kwamba huenda wakawekeza ni kampuni ya GSM, lakini siku ya leo GSM wamekuja na kauli yao kwamba suala la kuwekeza kunako klabu ya Dar es Salaam Young Africans kwao itakuwa ni ngumu, kwani inaonyesha kwamba watapata hasara kutokana na timu yenyewe bado haijaonyesha vile vyanzo ambavyo vinaweza vikafanya GSM kuvutiwa kuwekeza. Ila GSM wamesema kwamba wao watabaki kama wadhamini tu, suala la kuwekeza kwao kwa sasa hivi bado ni jambo gumu. Sasa mkurugenzi wa kampuni ya GSM amelizungumzia hilo swala kwamba kwa nini amesema siku ya leo kwamba suala la kuwekeza ni ngumu kwa upande wa GSM. Msikilize hapa mkurugenzi HersiSaid akizungumzia suala hili.
Naomba kwanza nianze kwa kuweka vitu vichache hadharani na watu pia wapate kufahamu.
Mm.
Mtu yeyote anayetaka kuwekeza kwenye mpira, kitu cha kwanza cha kuangalia ni sehemu anayowekeza ni salama kwa ajili ya kurudisha ile investment yake, kwa maana return on investment.
Mm.
Kwa ukiweza kuangalia vitabu vya vilabu vyetu vyote, cha kwanza kinachoturuhusu sisi kuwekeza kwenye club ni kuangalia uimara wa kifedha wa klabu hiyo husika.
Mm.
Ikiwa klabu inatengeneza hasara, utakuwa tayari kuwekeza? Hilo ni swala la kwanza.
Mm.
Ikiwa club ina tunasema iko matumizi yake na mapato yako sawa, hapo angalau ni mahali pa kwanza pa kuanza kuwekeza.
Mm.
Lakini ikiwa club inatengeneza faida, hiyo ndio sehemu sahihi sasa inayokuvutia wewe kama mwekezaji kufanya investment yako, kwa sababu unajua kabisa return on investment itakuwepo.
Mm.
Tuassume kwamba club moja mapato yake ni shilingi 100 kwa mwaka.
Mm.
Je, matumizi yake yakoje? Vilabu vyetu vyote mapato yake ni shilingi 100, lakini matumizi ni shilingi 200. Kwa hiyo maana yake kila mwaka inatengeneza hasara zaidi ya shilingi 100.
Okay. Kwa mantiki hiyo unaniambia swala la uwekezaji kwanza hata hapa ndani wenyewe ni changamoto, na hiyo ni kutokana na kwamba klabu nyingi hazina mfumo huo wa kuweka data zake sahihi.
Kwa hiyo ukiwa
Nini inazalisha, nini inaingiza, nini inapoteza pia kwa mwaka.
no, nikisema kwenye utaratibu wa kuweka rekodi, rekodi zinaweza kuwepo, lakini je, rekodi hizo zinamvutia mwekezaji kuwekeza?
Mm. Mm.
Kama klabu inatengeneza shilingi 100 na ina rekodi zake kwamba sponsor fulani anachangia shilingi kadhaa, sponsor fulani anachangia shilingi kadhaa, finally unapata ile total revenue ya club.
Mm.
Lakini ukija kwenye upande wa pili, je, matumizi ya club yakoje? Ukienda kwenye usajili gharama ni kubwa, ukienda kwenye operation cost gharama ni kubwa, ukienda kwenye mishahara, sijui usafiri wa club, kulipa gharama nyingine za watendaji wengine wa club, je, zinakwenda kwenye kiasi gani?
Mm.
Utajikuta mapato ni madogo, lakini matumizi ni makubwa. Kwa kila mwaka unakuta kuna tofauti ambayo hiyo tofauti kitaalamu inaitwa hasara.
Mm. Okay. Yanga nakumbuka ndo walikuwa wa kwanza kuanza na mchakato wa kubadilisha huu mfumo wao uendeshaji, lakini sijui walikuwa mawapi wakaja wakazidiwa na watani wao wa jadi, wao wakabadilisha mfumo wao. Hata ulipoingia Yanga, kwa nini kampuni yako haikuona fursa ya kuwekeza na badala yake ikaingia kama mdhamini tu wa kawaida?
Fatma, fursa ya kuwekeza kama nilivyokuambia, cha kwanza utauliza vitabu vya fedha vya hiyo klabu.
Mm.
Je, klabu hiyo inatengeneza hasara? Ikiwa inatengeneza hasara, definitely huwezi kuwekeza kwa sababu pesa yako itaenda kumezwa na hasara.
Mm. Mm.
Kwa hiyo vilabu vyetu vyote, ni kueleza tu ukweli, haviwezi kutengeneza faida. Hatujafikia stage ya kutengeneza faida, na kwa maana hiyo haviwezi kumvutia mtu yoyote kuwekeza.
Mm. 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 Kwa hiyo unaniambia wewe hukuvutika na Yanga kuwekeza, yani kwa aina ya mfumo ulioukuta.
Lakini kwa hatua ambayo yes, na ndio maana sasa hivi tunaweka jitihada kubwa kufanya restructuring, kwa maana kubadilisha mfumo sasa ule wa club ambao ulikuwepo unaotengeneza hasara kwenda kwenye mfumo wa kisasa ambao hautatengeneza hasara.
Hapo sasa ndio mahali sahihi pa kwenda sasa kumvutia mtu anayekuja kuwekeza.
Sasa kwa staili hii Tanzania tutasogea kweli kama wawekezaji wa ndani wenyewe kama hivyo mnaanza kujiogopa, wa nje huko watakuja kufanya nini hapa?
Fatma, transformation ambayo tunakwenda kuifanya Yanga itakuwa ina maana kubwa sana kwenye maendeleo ya klabu yetu. Nataka nikuhakikishie kwamba sisi tumejifunza kutoka kwenye makosa ya wenzetu, lakini la pili tunakwenda kuleta wataalam ambao watatupa sisi mwangaza wa kuoperate hivi vilabu kwa faida. Ndiyo maana tuko tayari sisi kama GSM kumlipa consultant kwa gharama kubwa, gharama ambayo itakwenda sisi kutupa club ambayo iko sustainable kifedha na kiuendeshaji. Kwa hiyo cha kwanza tunachokwenda kukifanya kwenye transformation yetu ni kutengeneza restructuring ya management. Eneo la kwanza hilo ambalo ni muhimu, ambalo lenyewe litatupa sisi muongozo sahihi wa kwamba klabu inatakiwa i-act vipi. Kwa maana kila idara katika klabu iende kutengeneza faida. Tukisema idara ya sales inatakiwa ifanye kazi gani ili kuhakikisha inaongeza mapato kwa klabu. Ukisema idara ya marketing inafanya nini ili kuongeza mapato kwenye club, na idara nyingine zote ikiwemo football development, kwamba leo sisi klabu ya Yanga kila mwaka tumekuwa tukisajili wachezaji, lakini wale wachezaji wanakwenda kuihudumia club katika muda mfupi. Hatujawahi kuwa na historia ya kuuza wachezaji zaidi ya Makambo katika miaka miwili mitatu iliyopita. Lakini je, club kama Yanga imedevelop wachezaji wangapi kutoka kwenye football development yake na wachezaji hao wakaenda kuuzwa nje? Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kuingiza revenue. Sasa hii transformation tunakwenda kufanya inakwenda kuanza na maeneo mawili hasa. Eneo la kwanza ni eneo la management, kuwa na reporting lines, kuwa na productive departments kwenye kila idara. Lakini la pili ambalo Fatma ni muhimu sana ni idara ya fan engagement. Fan engagement ndio idara pekee ambayo kwa sasa itatupa tofauti ya kile kipato ambacho kama klabu inakipoteza. Kwa mfano tunasema klabu inapata shilingi 100 kwenye revenue zake kutoka kwa wadhamini, ambayo ndio main source ya mapato kwenye klabu. Sisi na matumizi ya klabu ni shilingi 150. Kwa hiyo hii shilingi 50 inapaswa kubebwa sasa na wanachama kupitia fan engagement. Na tukiweza wanachama kuibeba hiyo tofauti ya revenue ambayo inapungua, ambayo kiutaalamu inaitwa hasara, tukiweza kuibeba kama wanachama, klabu yetu kwenye balance sheet zake tutaona hesabu ambazo hazitengenezi hasara. Lakini ziada ya hapo, maana yake ukishawa engage hao wanachama kwenye klabu yako, utakuwa una database ambayo ni muhimu sana kwa mwekezaji yote kuja kwenye klabu kama Yanga akataka kujua hiyo klabu yako na watu wangapi. Sasa hivi mimi na wewe tukiulizwa tutasema Yanga ni nusu ya nchi. Lakini je, do we have records ambazo zinaonyesha Yanga ni nusu ya nchi? Kwamba Simba wana nusu na Yanga wana nusu? Hatuna. Kwa huyu mwekezaji unayemleta kwenye klabu yako atawekeza vipi ikiwa na taarifa za uongo ambazo hazina ripoti? Lakini tukiweza kuwaengage wanachama wakaingia kuwa memba, wakaingia kuwa wanachama halali wanaolipa ada zao, zile ada zinakwenda kukava ile nusu au yale mapungufu ambayo klabu inayapata. Lakini baada ya hapo vitabu vyetu vitaonyesha sasa klabu zetu hazitengenezi hasara. Na la pili, kutakuwa kuna rekodi sahihi kwa maana ya database sasa inayotuonyesha wanachama halali wa Yanga ni hawa, na huyu anaitwa Fatma, namba yake ya simu ndio hii, yuko eneo fulani. Ukifungua page inayofuata unakuta membership yake ameilipa miaka miwili mitatu. Hiyo sasa inaweza ikamvutia mwekezaji akaona yes, klabu ya Yanga ina wanachama 500,000 ambao ni halali, na wanachama hao ni Fatma na nani na nani, namba zao ni hizi, na watu hao wamelipa membership yao kwa miaka mitatu mfululizo. Kwa maana sasa mimi kama mwekezaji nikija naona thamani ya kuweka product yangu pale, kwa sababu najua kuna wanachama halali nusu nyuma ya hiyo club.